Bwana Yesu asifiwe tena.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Nawasalimu tena katika jina la Yesu.
Amen.
Tena ninawakaribisha ndani ya nyumba ya Mungu. Mwimbaji akasema, nalifurahia sana waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Amen.
Amen.
Na mimi ninafurahi tena magharibi ya leo kukusanyika nanyi mahali hapa. Haleluya.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Haleluya. Basi tunafika muda mzuri wa kuanza tu. Ningesihi kila mmoja wetu aweze kusimama ili tuweze kufungua ibada. Haleluya.
Amen.
Basi ningeomba Baba Pastor atufungulie ibada kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Baba. Tunainua jina lako, tunalisifu tena, tunasema asante. Asante kwa ulinzi wako, umetulinda Baba wiki mzima mpaka kufika kwa siku ya leo Bwana, ni kwa neema. Baba, tunasema sifa na heshima zikurudie Papa. Baba, tunaacha kipindi ya leo mikononi mwako Bwana, acha ujitukuze. Tunatia msimamizi wa leo mikononi mwako, tunatia nyimbo za leo mikononi mwako Baba, tunatia mahubiri ya leo mikononi mwako. Acha Roho Mtakatifu atuongoze Bwana, acha wewe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Tukihitaji uwepo wa mbinguni Baba, utawale mahali hapa, bila kusahau wale wenye angali manjiani Baba, wakumbuke nao katika jina la Yesu Kristo tukiomba haya, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Haleluya. Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi, ningesihi kila mmoja wetu aweze kuangalia vile alivyotembea na Mungu wiki mzima. Tumefanya vingi, tumemkosea Mungu. Acha tujishushe tena mbele ya uso wake tena mchana wa leo, tukiomba huruma. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu na dunia, Mungu wa huruma, Baba yangu, ninashuka tena mbele zako, ninajinyenyekeza tena mbele ya kiti chako cha enzi Baba, nikiomba huruma. Naomba unisamehe Bwana kwa yote nimetenda sio kupendeza. Najua nimekosa Baba, najua nimekukosea. Nimetembea kinyume na mapenzi yako Bwana, nimetenda visivyokupendeza Kristo. Naomba unisamehe. Samehe kila kitendo nimetenda kisichokupendeza Baba. Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa vyovyote nimetenda visivyokupendeza Baba, naomba unisamehe. Samehe kila neno ambalo limetoka ndani ya kinywa changu lisilokupendeza Mungu. Samehe kila wazo nililowaza lisilokupendeza Baba. Samehe menendo na tabia yangu visivyokupendeza Kristo. Ninaomba huruma Baba. Unisamehe kwa yote. Kwa yote nimetenda sio kupendeza. Dhambi ninazozijua na nisizozijua Baba. Dhambi zangu na makosa Yesu, naomba unisamehe. Unihurumie kwa yote Baba. Unihurumie mfalme wa amani. Hasira yako isingeliwaka tena juu yangu magharibi ya leo, bali ninaomba huruma yako na rehema yako vionekane tena ndani ya maisha yangu. Unirehemu Baba, unirehemu mfalme wa amani. Usiniangalie ukubwa wa makosa yangu Yesu, usiniangalie ukubwa wa dhambi zangu Baba, bali huruma yako na rehema yako Baba ishuke tena ndani ya maisha yangu jioni ya leo.
Asante Yesu. Baba, tunaomba tutakase Bwana.
Ninaomba rehema kutoka kwako Yesu.
Baba nihurumie, nisamehe Baba, Bwana samehe Baba, samehe kanisa nzima.
Ninaomba unirehemu tena jioni ya leo. Unirehemu Baba. Rehemu kila mmoja wetu mahali hapa.
Baba, mara tena Bwana, tunakuomba tukubali shuka chini ya ulinzi wako Baba, tunaomba utuhurumie Bwana.
Uturehemu tena Kamanda. Utusamehe Bwana. Ninaomba huruma Baba yangu. Unisamehe Jehova.
Sisi ni wanadamu, mambo mengi tunayafanya tunajua, mengine tunayafanya Bwana, tunafikiri tunakuridhisha, kumbe Bwana tunakukwaza.
Unisamehe Baba. Usiponisamehe wewe Mungu, hakuna mwingine atakayenisamehe.
Tunaomba Baba tunaomba utuhurumie Bwana.
Kumbuka kazi ya msalaba Bwana, unisamehe. Kumbuka kazi ya msalaba Kristo, unihurumie.
Baba, takasa, takasa, takasa kila mmoja wetu, takasa Baba mahali hapa, takasa mama yuko mahali hapa, takasa baba mwenye yuko mahali hapa, takasa mchungaji yuko hapa.
Kumbuka kazi ya msalaba Bwana, unirehemu. Baba, ninaomba rehema zako. Ninaomba fadhili zako Baba.
Baba, tunaomba Baba, tunaomba ututakase Baba, tunaomba ututakase Shaddai, ututakase Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaomba ututakase Baba.
Ninaomba huruma yako tena juu ya maisha yangu Yesu. Unihurumie Bwana. Unihurumie kamanda wa vita. Usiniache Yesu. Usingenyamaza kimya juu yangu tena magharibi ya leo.
Tunashuka chini ya ulinzi wako Baba, tunashuka chini ya msalaba wa Golgotha, msalaba wa huruma.
Ninaomba huruma Baba. Ninaomba huruma Baba.
Tunashuka Baba chini Kila mmoja tutakase, wetu Baba, tunahitaji ile damu Baba, ile damu iliyomwagika, ile damu Baba ilitundikwa msalabani ikamwagia kwa ajili yetu Bwana, tunahitaji ile damu tusamehe Baba, ile damu tupate tena tutakasike katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunashuka Mfalme, tunaomba utuhurumie Baba, tunaomba ututakase Baba, tunaomba takasa Baba, takasa, takasa kila mmoja wetu Mfalme, tunaomba ututakase Yesu wangu, tutakase katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunashuka chini ya miguu yako Baba, tukiomba uturumie Baba, tunashuka Baba, tunaomba kibali tena Baba, utualike tena upya Mfalme, tualike tena upya Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunashuka Baba, tukiomba utusamehe Bwana Baba, takasa Baba, tuhurumie Baba, tunashuka Mfalme Baba, tuhurumie katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaomba huruma yako Baba, tunaomba huruma yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo Baba, asante Bwana.
Nimeshuka chini ya miguu yako Baba. Nimeshuka chini ya uso wako tena mchana wa leo. Unisamehe Yesu. Unisamehe mfalme wa amani. Unisamehe Baba. Samehe nyumba yetu mfalme. Samehe familia yangu Yesu. Samehe kila mmoja wetu mahali hapa Baba. Utusamehe Baba. Tumeshuka mbele zako Baba. Tumejinyenyekeza Yesu. Tumejua tumekosa Baba. Utusamehe na kutuhurumia Baba. Tunajuta makosa yetu Baba. Tunajuta kutembea kinyume na mapenzi yako Baba. Tunajuta kushindwa kutii sheria zako Yesu. Utusamehe Bwana. Utusamehe Baba. Sisi ni wanyonge Kristo. Sisi ni wadhaifu kamanda. Utuhurumie tena Baba. Utuhurumie tena jioni ya leo. Tunaomba huruma Baba. Tunaomba huruma yako Baba. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Amen. Asante Yesu. Katika hiyo hiyo hali ya maombi tutaenda kualika damu ya Yesu iweze kutuosha na kututakasa. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mfalme wa mbingu na dunia, Jehova, ninaalika tena damu yako ndani ya maisha yangu. Ninaalika damu yako Baba, damu iliyomwangika msalabani, damu iliyomwangika Golgotha, damu yako ya bei Kristo. Ninaalika tena damu yako Baba iweze kuniosha na kunitakasa. Takasa masemi yangu Bwana, takasa macho yangu Mfalme, takasa mwenendo na tabia yangu Yesu, utakase mimi wote mzima Baba.
Naomba tutakase Baba, takasa Bwana, takasa Bwana, tutakase Yesu Baba, tunashuka tutakase tutakase tunaomba tutakase Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, tutakase Baba, takasa kila mmoja wetu Bwana, takasa mama mwenyewe hapa, takasa baba mwenyewe hapa, takasa kijana yako baba, Baba tunaomba tutakase Mfalme, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaomba tutakase Yehova Baba, tunaomba tutakase Baba, tunaomba tutakase Baba, Baba takasa Baba, takasa Baba, tunashuka jina la Yesu Bwana, tunashuka chini tunashuka chini ya wako Baba, tunaomba tutakase Mfalme, tunaomba tutakase katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunashuka wewe Bwana Baba, tutakase Mfalme, tutakase Baba, Baba takasa kila mmoja wetu Baba, tunaomba Baba, tunashuka chini, tunashuka chini ya uwezo wako Baba, tutakase Baba, acha ile damu ya thamani, acha ile damu Baba iliyomwagika itutakase Bwana.
Ninaomba kutakasika na wewe tena jioni ya leo. Ninaomba unitakase Baba, unitakase Yesu, unitakase Baba, unitakase Kristo. Takasa mimi wote mzima Bwana. Takasa kila mmoja wetu mahali hapa. Takasa nyumba zetu Baba. Takasa watoto wetu Mfalme. Takasa familia zetu Bwana. Takasa viongozi vyetu Baba. Tunaomba kutakasika na wewe tena. Tunaomba kutakasika na wewe Baba. Ututakase tena jioni ya leo. Tunakuomba, tunakusihi Baba. Ututakase Baba. Ututakase Mfalme. Usije kupita Baba. Utakapotakasa wengine na sisi tukumbuke. Ututakase Baba. Tunaomba kutakasika na wewe Baba. Tunaomba kutakasika na wewe Yesu. Ututakase tena jioni ya leo. Ututakase Baba.
Biblia inasema ya kwamba damu ya Yesu Kristo inatufungulia vizuri kuliko damu ya Abeli.
Osha mioyo yetu Bwana. Ututakase, utuoshe, utusafishe Baba.
Kila mara Baba tunahitaji ile damu ya Yesu Kristo Bwana itakase kila mmoja nawe tutakase katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba kutakasika na wewe Baba. Ututakase Baba, utuoshe, utuoshe Baba, utuoshe Yesu, utuoshe mfalme wa amani.
Ile damu ya mwana kondoo, acha ile damu itakase Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba tunashuka chini ya uwezo wako Baba, tunaomba tutakase Bwana, tunaomba tutakase Baba, tunaomba tutakase Yesu wangu, tutakase Baba katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante mfalme wa amani, asante Bwana wa majeshi, asante kamanda wa vita.
Jehova, tunasema asante, tunasema asante Mfalme, tunasema asante Shaddai, tunasema asante Baba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Tunaomba tena kibali Baba, utupe tena kibali, tukubalike na wewe tena jioni ya leo, tukubalike na wewe Baba.
Baba tunaomba tutakase Yesu, tutakase Yesu, Yesu wangu tutakase Bwana, tutakase Baba, Baba tutakase katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunashuka Baba, tunaomba kibali mbele zako, tunaomba kibali mbele zako Baba, tunaomba kibali Bwana, Baba tunaomba kibali Yesu wangu, tunaomba kibali Baba, tutakase Bwana, tutakase, tunaomba kibali ututakase Mfalme, tunaomba kibali Yesu wangu, tunaomba kibali Yehova, tunaomba kibali El Shaddai, tunaomba kibali kibali Baba, tunaomba kibali katika jina la Yesu Kristo.
Maombi yetu yapate tena kibali mbele zako, uso wetu upate tena kibali mbele zako, kila kitu chetu Baba kiweze kukubalika na wewe Baba. Tunaomba kibali, tunaomba kibali Bwana. Asante kwa kutusamehe, asante kwa kutuhurumia, asante kwa kututakasa na damu yako, asante kwa kutupa tena kibali mbele ya uso wako Bwana. Ninakushukuru, ninasema asante. Ni katika Yesu Kristo. Amen.
Baba, tunasema asante, tunasema asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Asante Bwana, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi tutaenda kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa makuu na maajabu anaendelea kututendea.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba tunakushukuru,
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu na dunia, mfalme wa amani, Jehova, nimekuja tena mbele zako Baba, nimekuja tena jioni ya leo Baba, nimekuja tena kusema asante Bwana.
tunalisifu jina lako Baba, tunasema asante Bwana. Baba tunasema asante Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, Baba tunasema merci Bwana. Baba tukikatalia tena tena Bwana, unakuwa uko unatenda katikati ya ulimwengu Baba, benye unatenda mfalme hekima watu wetu Yehova, benye unatenda Yazidi Baba akili yetu Bwana, yazidi masomo ambayo tulisoma Baba, uko unatenda vya mingi tu.
Ninakushukuru kwa uzima Baba, asante kwa afya bora Bwana, asante kwa neema na kibali umenipa tena kuwa mbele zako Ninakushukuru kwa ulinzi na ukingo Baba. Asante kwa kutulinda sote Baba.
Ndio maana tuko tunasema asante, ndio maana tuko tunakushukuru Mfalme, ndio maana tuko tunasema merci Baba.
Asante kwa kulinda nyumba zetu Bwana. Asante kwa kulinda watoto wetu Bwana.
Nikiangalia jinsi unalinda kanisa nzima Baba, niko nasema asante.
Asante kwa kulinda familia zetu Bwana.
Nikiangalia jinsi unalinda nyumba yako Bwana, Baba nasema asante.
Ninakushukuru tena jioni ya leo.
Nikiangalia jinsi unatulinda Baba, tunaenda kumakazi tunarudia Bwana, kila Baba, kila wewe Jehova tumerudia, kila wewe Baba tungekuwa wapi Bwana?
Ninasema asante Baba. Ninasema asante kwa yote. Asante kwa makuu na maajabu unaendelea kunitendea.
Baba, hatuwazidi wale wenye wameshafariki, hatuwazidi wale wenye marehemu Bwana, hatuwaiti wale Baba wameshabadilishwa majina Baba, sisi kwa neema yako tu tungekuwa wapi Mfalme?
Baba, wewe hujawahi kukaa kimya juu yangu. Ninasema asante. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa makuu na maajabu unaendelea kunitendea, kwa kuzidi kunipigania vita vinavyoonekana na visivyoonekana.
Bila neema yako tungekuwa wapi? Bila neema yako tungesema nini? Bila neema yako tu Baba tungekuwa wapi nani? Ndio maana Yesu tunasema asante Baba, tunakushukuru Baba, Baba tunakuinua Baba, tunakutukuza jina lako Yesu.
Ninakushukuru Baba, ninasema asante. Asante kwa upendo wako wa ajabu. Wewe umenipenda wa kwanza Yesu, umenipenda bila kuangalia madhaifu yangu Baba.
Ninasema asante Mfalme, nasema asante ninasema asante Mungu wangu, nasema asante katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninakushukuru kwa upendo wako usiokuwa na condition Bwana.
Baba unastahili Bwana, Baba unastahili Jehova, unastahili Baba, unastahili El Shaddai, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Jehova, Baba unastahili Baba, uko omnipotent Baba, uko unlimited Baba Jehova, uko omniscient Bwana, uko watu zote Baba, uko sehemu zote, uko hapo, uko kila nafasi Baba, tunasema asante.
Umetuchagua na kutuweka kando. Ninakushukuru Baba, ninasema asante. Ninaliinua jina lako tena jioni ya leo. Baba, nimekuja kusema asante, nimekuja kukushukuru, nimekuja kusema asante Baba. Niko reconnaissant tena jioni ya leo, niko reconnaissant tena Baba.
Ndio maana tunakuinua jina lako, uko omniscient Baba, Baba uko kila nafasi Jehova.
Ninasema asante, asante Baba, asante mfalme wa amani, asante Simba la kabila la Yuda, unatosha, unaenea.
Baba tuseme nini Yesu, tuseme nini Bwana? Unaweza yote unapita yote.
Asante kwa kuleta wokovu ndani ya maisha yangu.
Ndio maana tunashuka mahali hapa, ndio maana tunashuka chini ya ulinzi wako Baba.
Asante maana hukubali nipotee Baba.
Tunasema asante Baba, tunakusifu Baba, tunakuinua Baba, tunakutukuza.
Asante kwa kunishika mkono. Ninasema asante, asante Bwana wa majeshi.
Unastahili Mungu wangu, unastahili Jehova, unastahili Mfalme Baba, unastahili katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Ninakushukuru Bwana, ninakusifu tena, ninakuinua na kukutukuza Baba. Unastahili Yesu, unastahili kamanda wa vita.
Baba asante Bwana, Baba asante, Jehova, asante Bwana, Baba asante, Baba asante kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Baba, unaweza yote Baba. Wewe ni mtakatifu zaidi ya watakatifu wote, hakuna Mungu mwingine wa zaidi yako.
Baba Baba, nasema asante.
Unastahili Yesu, unatosha, unaenea.
Baba, nasema asante Baba. Baba nasema asante, ninasema asante Baba, neema yako yatosha Bwana.
Neema yako inatutosha Baba. Asante kwa upendo wako, asante kwa kutuweka kando, asante kwa kutuchagua, asante maana hukubali tupotee, asante kwa kutufunza kulitaja jina lako.
Baba, neema yako yatosha Baba, unatutosha Bwana, unatosha Baba ndani ya maisha yetu, unatosha Baba ndani ya maisha yetu Baba, unatosha Baba ndani ya kanisa hii unatosha Bwana, ndani ya nyumba yetu unatosha Mfalme.
Ninakushukuru Baba, ninasema asante, asante Bwana, asante Mfalme, asante kamanda wa vita, asante Mungu wa kuita na kuitika, asante Mungu wa majeshi.
Baba, ndani ya Ukristo wetu unatosha, kusema kwetu unatosha Bwana, kusema kwetu unatosha, kuweza kwetu Baba wetu unatosha. Jehova, tuseme nini tena Bwana? Tukuinue namna gani Baba? Tukusifu namna gani Mfalme? Baba tunasema asante Baba, tunakushukuru Mfalme, tunakuinua Yesu, unastahili Bwana.
Ninakushukuru tena Baba, magharibi ya leo nimekuja na moyo wa shukurani. Magharibi ya leo nimekuja kusema asante, asante Bwana wa majeshi.
Baba unastahili, Jehova unastahili Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba tunasema asante katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Unastahili kuitwa Mungu, unastahili umungu, utukufu na heshima vyote ni vyako. Haleluya! Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutakwenda kuvunja kila nguvu zote za giza, kila nguvu zisizokuwa za Mungu mahali hapa, kila kisichokiri jina la Yesu tunakwenda kukivunja kwa jina la Yesu. Karibu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, tunaenda kusimama kinyume ya makusudi yote ya giza, makusudi yote ya shetani Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu na dunia, Baba, ninakwenda kuvunja kila nguvu zote Baba, kila nguvu zote zisizokuwa za kwako, kila kisichokiri jina lako mahali hapa Baba, ninakwenda kukivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninasimama kinyume yote ya mipango ya shetani, mipango yote ya ibilisi. Nasimama kinyume ya ile maplan zote Bwana. Ninasimama kinyume ya makusudi yote ya yule mwovu shetani.
Ninakatakata Baba kila mitego yote ya ibilisi shetani Baba, ninaitegua kwa jina la Yesu.
Ninasimama kinyume ya makusudi ya shetani Baba lazima. Ninasimama kinyume yako Baba, nasimama kinyume ya mawazo yetu Baba, nasimama Bwana, nasimama kinyume ya kila Baba, kila makelele zao Baba, nasimama kwa nguvu tena kinyume ya nguvu za giza Baba, ninaenda kupinga maplan zote za kuzimu Baba, ninaenda kuvunja kila plan yote ya giza, plan yote ya kuzimu Baba, ninavunja katika jina la Yesu Kristo.
Ninavuta Baba kila makamera kashe, ninazivuta Baba connection zote za kuzimu ninazikata Baba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipango yote ya ibilisi shetani, mipango yote ya wafumu na walozi, mipango yote ya wachawi Baba, ninaivunja, ninaiharibisha katika jina la Yesu.
Mipango yote ya kuzimu Baba ishinde Bwana, haina nafasi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila distraction zote ninazikataa Baba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa kila yote ya giza, kila mipango yote ya giza Bwana, ninakataa katika jina la Yesu Kristo.
Connection zote Baba, radaya zote Bwana, ninazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mitego yote naenda kuitegua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninasimama kila mipango yote ya giza, ninasimama kinyume yote ya makusudi ya yule mwovu shetani, nasimama kinyume ya mipango yote ya kuzimu Bwana. Shetani hana nafasi mahali hapa, shetani hana nguvu mahali hapa Bwana.
Mipango yote ya kuzimu, mipango yote ya wachawi na walozi Baba, ninaivunja kwa jina la Yesu.
Ndio maana tunasimama kinyume ya makusudi yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, acha utawale Baba, acha utamalaki mahali hapa, wacha utamalaki na utawale Baba,
Ninategua mitego yote Baba, mitego yote Kristo, Asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo hiyo hali ya maombi,
Amen.
tutaenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa.
Amen.
Tutaenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu, iweze kutuongoza na kututawala.
Amen.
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 Karibu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu
Baba, katika jina la Yesu,
tumeenda kualika zile nguvu ambazo zilituchukua kaburini Bwana.
Mungu wa kuita na kuitika, mfalme wa amani.
Tunaenda kuzialika zile nguvu Baba,
Baba, ninaalika tena nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa.
Ndio umesema ya kwamba enendeni, enendeni Yerusalemu mkasubirieni Roho Mtakatifu Bwana.
Ninaalika tena Roho wako mahali hapa. Ninaalika nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa, ziweze kutawala kila kona mahali hapa, ziweze kutawala kila mmoja wetu mahali hapa.
Yule Roho Mtakatifu Baba, zile nguvu tunazialika mahali hapa Bwana, Baba ionekane Baba. Zile nguvu Baba, hata iwe pamoja nasi tunahitaji Baba Yesu Kristo.
Tunaalika nguvu zako Roho Mtakatifu, tunaalika nguvu zako Baba, tunakualika Roho Mtakatifu mahali hapa.
Zile nguvu Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Karibu Baba, karibu Kristo, karibu Roho Mtakatifu, karibu tuongoze, karibu tutawale.
Baba, tunahitaji zile nguvu, tunaalika zile nguvu, Baba,
Peke yetu hatuwezi kitu Roho Mtakatifu, peke yetu hatuwezi kitu Roho wa kweli wa Mungu.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunakualika zile nguvu Baba, naalika zile nguvu naalika zile nguvu Baba, zile nguvu Baba, tusaidie Bwana.
Tunakualika tena, tunakualika tena mahali hapa. Karibu tutawale, tunakualika Roho Mtakatifu, tumekupa nafasi ya kwanza.
Bila zile nguvu ambazo ulituagiza Baba, hatuwezi kuweza kitu Bwana. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuweza kitu.
Karibu tuongoze, karibu Roho Mtakatifu, karibu tawale kila kona mahali hapa.
Ndio maana tunaalika ile Roho Bwana, Roho mwenye nguvu, ile Roho wa Pentekoste Baba, tunamwalika tena mitaani, tunaalika zile nguvu Baba, tunaalika yule Roho, Roho mwenye uwezo, Roho mwenye mamlaka, Roho mwenye ushindi.
Baba, tunakualika, tunakuita Baba, tumekupa nafasi ya kwanza, tunakualika mahali hapa Roho Mtakatifu.
Tunamwalika mahali hapa Baba, acha kontrole Bwana, yule Roho Baba acha aonekane, acha yule Roho apie mahali hapa, acha yule Roho aonekane Baba, ili tupokee lakini Roho Mtakatifu aonekane katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Karibu Baba, karibu Roho Mtakatifu, karibu, tunakualika, tunakuita Baba, tunakuita Roho Mtakatifu. Peke yetu hatuwezi kitu, peke yetu hatuwezi kitu, Roho wa kweli wa Mungu, tunakuita mahali hapa Roho Mtakatifu.
Baba tunahitaji yule Roho, Baba tunahitaji yule Roho Jehova, tunahitaji yule Roho Mfalme, tunahitaji yule Roho Jehova, tunahitaji yule Roho El Shaddai, tunahitaji yule Roho Bwana.
Karibu tutawale, karibu Baba, karibu tende kazi juu ya maisha yetu.
Baba tunahitaji yule Roho katika jina la Yesu Kristo Baba.
Karibu Roho Mtakatifu, karibu tunakuita, karibu tuna haja yako, tuna kiu yako Roho Mtakatifu.
Baba tunahitaji yule Roho, tunahitaji yule Roho Jehova, tunahitaji yule Roho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Karibu mahali hapa, tunakuita Baba, tunakuita Baba, tunakuhitaji mfalme wa amani. Asante kwa kuwa uko Mungu.
Yesu tunakualika Bwana, Baba tunakuita Jehova, tunakuita Yesu Baba, tunakuita Baba, tunakuita tunakuita yule tunakuita Baba, tunakualika Baba, tuongoze Baba, tuonekanie Baba, tujibie Bwana, tunahitaji Baba presence yako mahali hapa, tunahitaji presence yako Baba, tunahitaji presence yako Mfalme, tunahitaji presence yako Jehova, tunahitaji presence yako katika jina la Yesu Kristo Baba, tunahitaji presence yako Baba, tunahitaji presence yako Baba, tunahitaji presence yako Bwana Baba, tunahitaji presence yako katika jina la Yesu Kristo Baba, tunahitaji presence yako Baba, tunahitaji presence yako Mfalme, tunahitaji presence yako Baba.
Asante maana unaweza yote. Asante maana utakuwa pamoja nasi. Asante maana utatuongoza. Asante maana utatutawala. Asante maana hutatuacha. Asante maana hutatupungukia. Asante mfalme wa amani. Tunakusifu, tunakutukuza, tunaliinua jina lako na kukuabudu Bwana. Hakuna Mungu mwingine wa zaidi yako. Wewe ni Mungu wetu na utabakia kuwa Mungu milele na milele. Wewe ni mtakatifu zaidi ya watakatifu wote. Wewe unaweza yote Bwana. Hakuna jambo linaloshindikana mbele zako Bwana. Asante Bwana wa majeshi.
Baba tunasema asante Jehova, tunakuita Bwana Baba, tunakuita, unastahili Mfalme, unatosha Baba, unatosha Baba, ndani ya yote uko yote katika yote Baba.
Asante Simba la kabila la Yuda. Unatosha, unaenea ndani ya maisha yetu. Neema yako inatutosha Bwana. Asante kwa kuwa uko Mungu. Asante maana utabakia kuwa Mungu milele na milele.
Baba tunasema asante, hautawahi kubadilika wewe mwanadamu.
Amen.
Ndio tunasema amen.
Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Basi tumefika muda mzuri wa kusikia nyimbo za kwaya.
Amen.
Karibu waimbaji.
Tena.
Amina.
Waimbaji tunashukuru kwa nyimbo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunashukuru sana waimbaji kwa nyimbo ya siku ya leo. Aseme kama uko na mizigo uende kwa Yesu akupumzishe. Amen.
Amen.
Hatuna mwingine wa zaidi ya Yesu. Amani yetu na pumziko yetu yote iko kwa Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya. Basi tunafika muda mzuri wa kukaribisha wageni. Kama kuna mgeni kati yetu, wala ulikuwa na siku nyingi ya kukusanyiki nasi, umekuja tena leo, karibu. Amen.
Amen.
Haleluya. Basi tunafika muda mwingine wa ushuhuda. Kama kuna mwenye anataka kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo Mungu amemtendea, karibu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi ningesihi kila mmoja wetu aweze kusimama, tuweze kumsifu Mungu na kumwabudu. Karibu waimbaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Tuimbe. Eyawe, eyawe, kumama. Eyawe, eyawe, kumama. Eyawe, eyawe, kumama. Eyawe, eyawe, kumama. Eyawe, eyawe, kumama.
Yesu asifiwe. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa,
Jina la Yesu Kristo Baba, tunasema asante. Asante Bwana. Sifa na heshima zikurudie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu tunashukuru. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Kwaya iwaje. Amen. God is good. All the time. Tunawasalimu nyote katika jina la Yesu na tunawakaribisha tena, karibu mu presence ya Mungu. Karibu, karibu sana, mujisikie huru, muko nyumbani kwa Baba. Amen. Na nafurahi sana gisi leo wamepanga kanisa. Nafurahi sana kabisa. Mungu abariki wale wa protocol, abariki wale wa shemasi. Mungu awabariki sana kwa kazi yenye mko mnafanya. Ni kazi kubwa, sio kazi ndogo. Ya, jo kamera yetu kila wakati mu YouTube iko naonesha tu kumbele, unakuta kumbele kuko naonekana wazi, watu wote wanaikala nyuma. Ndio maana ile kamera iko naikala pale, lakini gisi mnakaa wote hivi mbele, kamera itaonesha watu wote vizuri. Amena. Ya, na YouTube yetu iko Swahili Church. YouTube yetu hivi banatukatalia mu YouTube kuingia live juu hatuenezi ba mambre 200. Sasa mwe benye bako hapa mko na masimu, mujiabone, mu subscribe. Mu subscribe mkiona munaenda tu mu YouTube Swahili Church. Wala unaenda mu Facebook Swahili Church. Juu banatukatalia kuingia live tena mpaka tueneze batu 200, yani hatuyaenea ile kiwango ya condition ya YouTube. Ndio banatukata. Sasa ndio maana tunawasii bale bote benye bako na ma channel, bako na ma YouTube, muji abone ku YouTube ya Swahili Service na Facebook Service na Facebook Swahili Church na YouTube Swahili Church, ili tuanze kupita live. Ndio watu mingi Afrika na zingine masehemu bako wanatufata. Tukisha toka hapa wengine wanatufata online, wanasema oh, Swahili Service inaendelea. Sasa naomba sana na nyinyi pia muji abone mu Swahili Service. Amena. Ya, na leo ni siku tofauti, leo itakuwa tofauti sana na siku zingine. Leo ni siku tofauti kama gisi ni siku yetu ya mwisho ya kufika, wiki yetu ya mwisho ya kufika siku ya wedding, ya marriage. Leo ndo Sunday yetu ya mwisho. Kisha tunaingia Saturday ni marriage. Maana leo itakuwa siku tofauti sana na siku zingine. Tutahubiri kidogo tu, lakini mambo ingine mtaona gisi inavyoendelea. Na tuna nani kwanza, tuko na watoto wetu wadogo wenye wako wanakusanyika kule. Mnajua nao alikuwa pamoja nasi kila siku humu ndani akipanga watu, lakini alishakuwa busy sana na watoto. Na dada mwingine pale bako nasaidiana naye, bako wawili. Sasa banasema ya kwamba kuona performance kama bako nafanya ile kazi ya watoto, bako nafundisha watoto. Ndio maana kila siku nasema ya kwamba msikuwe mnaacha watoto nyumbani. Leteni watoto kwa Yesu ili bakomae mu mikono ya mzuri. Watoto wakomae mazingira ya mzuri, maisha mazuri. Bako nafundishiwa manyimbo za Mungu, banafundishiwa maverse. Ndio na leo wamesema ya kwamba wanapenda bakuye hapa mbele baoneshe wazazi kama kwenye bako banaikala kule habako banacheza, bako wanafanya kazi ya Mungu ebo nabo. Ndio maana tutawakaribisha tuwasikie nini yenye bako nayo kwa ajili yetu. Tunawakaribisha, karibu sana, karibu sana watoto wetu, mkaribie, mkaribie ili tuwaone.
Haleluya. Bwana sifiwe. Ya tuko na watoto hapa, tuko nafanya kazi ya Mungu. Mimi najua iko, what I can say, haiko Swahili. Eza makasi te, but I will try to learn the children how to know God, kujua Mungu, kufundisha vitu ya Mungu, kujua kusoma Bible, kujua how to kuomba, ni vitu ya mingi. Hata na mwe ba mama, hata sisi tuko nafanya hii kazi ya kufundisha watoto kujua how kuomba, kujua how kusoma Bible ni mzuri, na mwe mnaweza tusaidie kunyumba. Mtoto anatoka kunyumba anataenda nini masomo, unamsaidia hata na kama maombi hata kidogo. Anarudi unamsaidia hata na maombi kidogo. Unajua fasi tunatokaka tuko maasida mabitu ya mingi mingi, but Mungu ndio anatulindaka. Na sisi tuko nafanya kazi yetu na da Berta, but na mwewe mnaweza tusaidia, ndio mko ba mama, mnajua hivi. Sie wote tusaidie batoto yetu, ndio ni ma avenir yetu ya kesho, ndio hivi. Sasa tuko na kitu moja tuna organize juu ya batoto, haiko hata ya mingi, ni kitu tu ya kidogo tubafundisha watoto hakujua kusoma Bible, na ingine kaimbo moja tubafundisha tu ya kidogo, ndio baoneshe ke Mungu iko na tulendea na sie. Hii kazi tuko nafanya tunajua haiko rahisi, but kwa Mungu atatutembelea na sie. Okay, asante. Mchunge surprise moja pia kidogo, mtaona hapa watoto wenu wanajua kusoma Bible, hapa wanajua kujua hata kuimba kidogo, pole pole tu. Mwanze tusaidie na maombi. Maombi yenu itaenda mbele, ndio vitu itaenda. Mkopane Swahili so. Okay. 1, 2, 3, 4.
Nani anapenda watoto? Nani anapenda watoto? Ni Yesu, Bwana Yesu alikufa kwa mti kwa sababu ya dhambi. Yesu anapenda watoto. Nani anapenda watoto? Nani anapenda watoto? Ni Yesu, Bwana Yesu alikufa kwa mti kwa sababu ya dhambi. Yesu anapenda watoto. Nani anapenda watoto? Nani anapenda watoto? Ni Yesu, Bwana Yesu alikufa kwa mti kwa sababu ya dhambi. Yesu anapenda watoto. Change your heart. Change your heart. Change your heart.
Sasa tuna muwapige watoto wetu mikono, wapige mikono. Yeah. Sasa inafika saa ya kunini basome Bible, iko verse moja nilibafundishaka ndio basome, batasoma Mswahili na English. Hivyo mtafata, tuko na rafiki yetu atatusomea Mswahili, iko Peter 1 verse 2 jusqu'à 3. Mfungule maverse yenu mtaona ni Peter 1, Pierre 1, chapitre 2 verset 1 jusqu'à 3.
Basi wekeni mbali uovu wote, hali yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, tamanini maziwa ya akili yasiyogusiwa, ili hayo mpate kukulia wokovu, ikiwa mmeonjea ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Amen. Mikono. Okay. My friend, you must help me for English.
Peter Chapter 1, verse 2. Therefore, rid yourselves of all malice and deceit, hypocrisy, envy, and slander of every kind. Like a newborn baby, crave pure spiritual milk so that by it you may grow up in your salvation, now that you have tasted the Lord is good.
Okay, asante sana. Hii kitu tulibafundisha batoto but ba mama na kitu na baomba tu mutusaidie maombi hata kunyumba bafundishe batoto njia ya Mungu. Njia ya Mungu ni mzuri. Mi hapa niko hapa nilijuaka kuomba mu miaka ya 6, 6 ndio nilijuaka kuomba. 6 ndio nilijuaka kuomba ku Ekodime Sunday school ndio nilijuaka kuomba. Napenda kesho yake nisikie batoto nabo banakuwa ba mwalimu, banakuwa ba profete, banakuwa ba nani, batumishi. Itabania mzuri na mwe mtafurahi. Kia bakuwe ba homeless munjia iko mzuri, sitafurahi. Hata na Mungu hatafurahi. Kitu na baomba msaidie batoto yenu, maombi ndio kitu ya mzuri. Asante sana. Mungu ababariki.
Amen. Tupige watoto wetu mikono kwa niaba, tuwapige mikono wako. Amen. Ya. Vitu vya Mungu ni vya mzuri. Tunashukuru sana da nao na da Berta. Mungu awabariki kwa hiyo kazi yenye mko mnafanya. Ni kazi mzuri.